Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwanza ndugu Msuya kutaka kujua aoni kwamba mimi kuratibu peke yangu ndo kumesababisha kukwama. Ningelikuwa na watu wengine huenda wakati mimi nimekamatwa ingeendelea. Mimi niseme jambo la kwanza kabisa kwamba hayajakwama. Kamanda Mambosasa kunishikilia na kuniweka ndani mimi kwa kipindi chote hicho amesaidia kwa kiasi kikubwa sana kutangaza hii adhima. Hapo mwanzo kuna watu walikuwa hawafuatilii, lakini sasa yeye amesaidia. Sasa hili jambo limejulikana dunia nzima na Watanzania wamepata kwa kiasi kikubwa. Lengo ilikuwa ni kwamba ujumbe ufike. Sasa ujumbe unafikaje? Ni kwa namna gani? Ndio wengine hatujui. Inawezekana mimi nilipanga kwamba kwa kuzindua pale ndio ujumbe utafika, lakini Mungu kwa njia zake akamtumia mtumishi wake Kamanda Mambosasa anikamate mimi, aniweke ndani, na Watanzania na ulimwengu kwa ujumla ujue. Sasa ulimwengu umetikisika na Watanzania wanafuatilia. Kwa hiyo huu mpango haujakufa, ndio umewaka moto. Kwa hiyo hili la kuratibu peke yangu haina shida. Sasa kwa nini ni sijaratibu na watu wengine? Tayari nimeeleza katika kueleza mazingira yale kwamba sasa hii itajibu pengine na maswali mengine. Okay, nilieleze tu hapa kwamba nilieleza pale mwanzo kwamba mazingira yaliyopo katika nchi hii, vyama vya siasa havifanyi kazi zao, haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara nje ya kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, tungekutana na vyama vya siasa na wadau wengine kwa jambo lingine ndio lingekuwa baya zaidi. Kwa mfano, mimi na watu wangu nimepigiwa simu hapa hata kabla nia mjaja kwamba baba askofu, tumeambiwa huko unafanya kikao kwa defender la polisi limekuja huko, limekuja linakuja huko, nikaambiwa limeshafika, nimeliona. Yaani defender la polisi liko huko, limefika, majirani wote wameliona, kaniambia baba askofu na defender hapo. Umeona? Lakini mimi nifikiria tumekuja kwa sababu ni kituo cha polisi, lakini nimepigwa simu kutoka huko mbali kabisa kwenye wilaya zingine za Dar es Salaam kwamba wameambiwa kwamba nafanya kikao. Kwa hiyo sasa ningekutana na watu wa ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Kafu, sijui Chadema, ingeleta commotion zaidi. Mimi nadhani hii kwa kufanya kama askofu, mimi nadhani inaleta moral authority na iko clear kabisa. La pili, swala wa Tanzania kuridhika na utendaji wa Rais Magufuli. Shida ya Watanzania wa namna hii, wenye mtizamo wa namna hii, wanafikiria tunapambana na Rais Magufuli. Na tukiongea katiba mpya wanafikiri tunamlenga Rais Magufuli. Ndiyo makosa yao. Rais Magufuli amekuja sasa hivi kipindi chake cha mwisho, ataondoka. Tunaongea kuhusu hatima ya taifa la Tanzania na vizazi vinavyokuja, wao wanamwangalia Rais Magufuli ambaye naye atakuwa ni miongoni mwa rais wastaafu katika nchi hii. Ndio tatizo. Rais Kikwete naye alitenda na watu waliridhika, lakini watu walidai katiba mpya. Kwa hiyo kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi hakuna uhusiano na kuridhika kwa utendaji wa mtu. Rais Nyerere aliyekusema kwamba katiba ya sasa yani inamfaa kabisa mtu kuwa dikteta kwa sababu haina mifumo imara. Sasa sisi kama Rais Magufuli utendaji wake unapendwa na Watanzania walio wengi, ndio wakati mzuri kwa rais anayopendwa tukae sasa tuandae katiba na tume huru ya uchaguzi ili tuzuie watakao kuja wetu wengine vichaa kuharibu mambo. Kwa kama Rais Magufuli anatenda vizuri, basi ni wakati mzuri kufanya wakati wake. Lakini pamoja na hayo, mimi ni askofu na waumini na wachungaji. Yaani uwezi hata ninyi mlio waumini, whether ni imamu wako au padri au shehe au askofu, uwezi ukasema wote anaowasalisha wale wanalizika na jinsi anavyoendesha sala. Sio kweli. Kwa hiyo hatuwezi kusema Tanzania wote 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 wanalizika, hapana. Wako ambao hawaridhiki. Kwa wale ambao hawaridhiki wanapotoa pia sauti zao, hata kama ni mmoja, wanayo haki Tunaita haki ya walio wachache, the rights of minority. Pia sasa mimi nimeoa Msukuma mke wangu. Wasukuma zaidi ya watu watano wa Tanzania ni Wasukuma. Sasa wako wengi sana wale Wasukuma. Lakini kuna kabila la Wasandawe wako wachache. Sasa kwa sababu Wasandawe ni wachache, basi Wasukuma watuburuze sote, Wasandawe wasiwepo na right zao mle ndani. Tunasema hapana. Tunataka kusikia pia maoni ya watu, kwa sababu wako wanaonung'unika kwamba katiba hii ni mzizi, ina misingi ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo ilifanyiwa tu viraka. Sasa wako wanaosema kwamba tuifanyie overhaul, imekaa kwa muda mrefu, nyumba misingi yake imeharibika. Sasa kama nyumba ni ya zamani, alijenga babu nayempenda sana, lakini misingi yake imeharibika, inataka kudondoka. Wewe unasema tu kwa sababu hii nyumba ni ya babu ni na nini, basi tuwekee miti tu. Sasa unataka kuua watu wewe. Lakini akaja mtu mwingine anasema kwamba hii nyumba imeoza, tubomoe tujenge mpya, unamuona kwamba ni adui. Sasa akili nani anazo hapa? Kuhusu swali la kampeni ya Mwamakula as individual au kanisa. Kuna mwandishi wa habari mmoja aliniulizaga jambo hili, tulikuwa na mahojiano marefu sana. Na watu wengi wanapenda kuangalia kanisa na nini. Sasa ngoja niseme jambo moja kwa taarifa yenu. A bishop au askofu wa mnyororo, na ninaposema askofu wa mnyororo mnielewe, ni kwamba toka Petro alivyokuwa amekuwa askofu au mtume na Yohana na wale wengine, akamwekea mikono huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, akamwekea huyu, ule mkono ule mnyororo haujakatika mpaka leo. Kwa mimi ukinifuata, I will trace my history. Huyu askofu aliniwekea, maaskofu aliniwekea mikono, aliwekewa na nani, aliwekewa na nani mpaka kwa Petro. Kwa sisi ama askofu wa aina hii ni taasisi. Utatofautisha taasisi na uongozi. Kwa askofu anaweza kawa ni taasisi, lakini pia anaweza kawa anashiriki mambo ya uongozi na kiutawala. Kwa mimi ninachokifanya hapa, ninafanya kama taasisi ya askofu, sio kama taasisi ya kanisa iliyosajiliwa. Kanisa lililosajiliwa au taasisi iliyosajiliwa katika nchi linaweza likakoma kutenda kazi pale kwa mujibu wa sheria za nchi, likapigwa na marufuku. Lakini askofu hawezi kukoma kutenda kazi, atakuwa askofu. Kama kuna Waanglikana hapa, rudini katika historia yenu. Askofu wa kwanza katika Afrika Mashariki na Kati aliwekwa mikono kule Uingereza, akaja yeye peke yake akafikia kule Malawi kule. Hakuna muumini yeyote, lakini akatumwa askofu. Force baadaye askofu ile wakahamishia ile ofisi Zanzibar. Kwa hiyo askofu wakazaa waumini na kuweka wachungaji. Kwa askofu Mwamakula hapa akaondoka akaenda China au akaenda Msumbiji, alisema kuna askofu amefika hapa. Hawasemi kuna kanisa la Mwavele limefika, wasema kuna askofu amefika hapa. Kwa ninafanya as a bishop kama taasisi ya askofu. Swali lingine.
Karibu kwa swali.
Naitwa Fortune, natokea Mwananchi.
Huko mikono ni maamuzi ya wananchi. Kwa hiyo tukiviachia vyama vya siasa, nadhani ndio maana pengine katika rasimu ya katiba iliyopita ile vyama vya siasa vilikuwa na usemi mkubwa sana, ndio maana tukafika mahali wakatuacha pembeni. Yaani kuwe na vyama vya siasa, kusipo vyama vya siasa, katiba inatakiwa iwepo. Sasa mimi nimetoa ushauri kwa Watanzania na nimeuliza ili nimeongea ili kwamba labda ulikuwa hujafika, kwamba kwa mazingira haya ambayo tume huru ya uchaguzi, yani tume ya uchaguzi baadhi wanaiona sio huru na imeleta matatizo kadha wa kadha, kwa mazingira haya nashauri kunapotokea chaguzi ndogo, nashauri tusikimbilie kufanya by election katika chaguzi ambayo sio huru na za haki, kwa sababu kama vyama vingine vimesusia, maana yake watakaochaguliwa pia hawatatokana na ridhaa ya Watanzania wote. Ni vizuri sana kupata legitimacy ya kuongoza na kutawala. Kwa hiyo sio swala kushauri vyama vya siasa, mimi nashauri Tanzania kwa ujumla na taasisi zote zilizomo ndani ya Tanzania na wananchi wote kwamba katika kipindi hiki sio kipindi mwafaka cha kufanya chaguzi. Tujikite kwanza, turekebishe mfumo wetu wa namna ya kuendesha chaguzi.
Anahofia hata kujua kuhusu usalama wangu, lakini pia ameelezea kuhusu mvutano na jeshi la polisi. Labda niseme wazi kwamba usalama wangu kikubwa uko mikononi mwa Mungu, na Mungu akiamua mimi niishi, hata mwanadamu ajipange namna gani mimi nitaishi. Lakini Mungu akiamua mimi muda wangu ukifika wa kuondoka katika maisha haya, hata niweke mikakati namna gani, hata nilindwe na vyombo gani vya usalama, wakati wangu ukifika utaondoka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi, Watanzania ndio itakuwa ulinzi na nguzo yangu. Nimegundua Watanzania wananipenda na nimeona jinsi ambavyo walivyoitikia katika suala kama hili. Kuhusu mvutano na jeshi la polisi, sina mvutano na jeshi la polisi, sijawahi kuwa na mvutano na jeshi la polisi, lakini ni tafsiri ya jeshi la polisi kwa kile kitu, ni hofu walioijenga jeshi la polisi kwa sababu yao. Lakini naamini kwa sababu mimi natoa sana mafafanuzi kwa kile ninachokifanya, yale mafafanuzi yangu yatakayofuata pia yataeleza adhima yangu ya kuendesha kampeni ya amani na utulivu katika nchi hii. Kwa hiyo, kwa sababu jeshi la polisi ni sehemu ya raia wa Tanzania na wao pia wataelewa. Kwa hiyo adhima yangu iko pale pale, lakini nitatoa elimu zaidi kwa Watanzania. Watanzania wakielewa kwamba ninataka kufanya kampeni zenye lengo jema za amani na utulivu, alafu jeshi la polisi likaanza kufanya mambo mengine, basi Watanzania watahukumu, watatoa hukumu kati yangu na jeshi la polisi. Swali la pili la kushirikiana na vyama vya siasa, katika kueleza hapa nimeeleza wazi kabisa, ufafanuzi wangu umejitosheleza kwamba nilisikiwa msukumo mimi kama askofu, na nimeeleza mazingira ya askofu na wajibu wa askofu, na nimetoa historia ya kanisa. Kwa katika jambo hili sijashirikiana na chama chochote cha siasa na wala taasisi yoyote iwe nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo mpaka sasa mimi ndiyo ninaye ratibu mpango huu, lakini nilitoa mwaliko kwa Watanzania wote na kwa taasisi zote zile na vyama vyote vya kisiasa tushirikiane. Na ushirikiano huo haukutoa mwaliko kwamba tupange mikakati ya pamoja, hapana. Ulikuwa wazi kupitia ukurasa wangu wa kijamii kwamba vyama vya siasa na taasisi mbalimbali wakae wao waone namna gani watakavyoshiriki. Ndicho nilichoweza kufanya. Kwa hiyo hilo tu linaonyesha kwamba kama Watanzania wengine vyama vya siasa vina wajibu wa namna hiyo. Sasa wao wanavyoona inavyofaa, kila chama na kila taasisi kitawaelekeza wafuasi wake na watu wao ni namna gani washiriki kampeni hizi. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii niliona Watanzania wengi wakiitikia. Nakumbuka Kafu walikuwa wakisherehekea miaka kadhaa, walitangaza kwamba watafanya mkutano kule Mwembe Yanga. Bahati mbaya siku nilipanga nihudhurie, lakini nisafiri, nilikuwa safari ya Tanga ya kihuduma Tanga. Kwa hiyo walieleza kwamba adhima yao ya kuongelea mambo ya katiba na tume huru. Hiyo ni jambo ambalo linaleta hamasa. Lakini niliona pia mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa Mbatia niliona kauli zake kupitia mitandao ya kijamii akieleza wazi wazi umuhimu wa tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, iko kwenye public domain. Lakini pia nimeona baadhi ya taasisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitamka kwamba tutaunga mkono matembezi ya hiari. Hiyo kauli ilitolewa na katibu wa Bavicha wa Chadema. Lakini pia nimeona na watu wengine, nimemuona Mheshimiwa jaji mstaafu na aliyekuwa msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Tendwa akiongea naye kuhusu tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Hiyo kauli yake imezunguka katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeona pia vyama mbalimbali au taasisi mbalimbali vya kuratibu na kuhamasisha katiba mpya kwenye mitandao ya kijamii ikiibuka katika kipindi hiki. Hii yote mimi nauona na ushirikiano wa hali ya juu sana, wedha uko wa moja kwa moja au sio wa moja kwa moja. Kuhusu swala la mimi nimeipokeaje hali hii ya kuwekwa ndani, mimi haijanistua kwa sababu katika hali ya kawaida mimi naona ilikuwa ni wajibu wao polisi, jeshi la polisi wametimiza wajibu wao. Sasa katika kutimiza wajibu wao wamefanyaje? Ni swala lingine, lakini mimi naona walikuwa wanatimiza wajibu wao. Kwa hiyo kwangu mimi halikunistua, lakini pia nilitegemea kwamba kama tunadai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, kama mamlaka hazipendi kusikia jambo hili, lazima zitaonyesha hisia zao za kutaka kusikia jambo hili, na mamlaka hiyo itaonyesha hisia zao kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo hiyo nilitegemea. Kwa hiyo wana haki. Tukumbuke kwamba serikali au mamlaka ni sehemu ya Watanzania, na wao hayo ndiyo maoni yao. Kwa kama serikali kupitia jeshi la polisi wanaonyesha maoni yao, ni uhuru wao wa kujieleza na wao kama taasisi. Na mimi kama askofu na Watanzania wengine ndio huo huo uhuru tunaopigania. Kwa reaction yao mimi haijanishangaza, na mimi naona ni haki yao kufanya reaction kama hiyo. Sasa kitendo kama hiki kinaashiria nini? Kinaashiria kubwa sana kwamba tuna mwendo mrefu wa kwenda, kwamba inaonekana mamlaka haitaki kusikia habari ya tume huru ya uchaguzi. Inaonekana mamlaka haitaki katiba mpya. Lakini sasa swali linalowekewa Tanzania, anayeamua katiba mpya ni nani? Ni serikali au ni Watanzania? Sasa hili swali nalirudisha kwenu waandishi wa habari, muwaulize Watanzania, katika nchi yoyote ya kidemokrasia na uhuru ulio kamili, ni nani mwenye mamlaka ya kuandika katiba huru, katiba ya nchi? Ni kikundi cha watu wanaotawala ambacho kikipewa nafasi hiyo ni serikali, maana yake chama kikipewa ridhaa hiyo, maana vinagombea vyama vingi, chama kimoja kikapewa ridhaa hiyo, ndio chenye mamlaka ya kuamua mustakabali wa Watanzania au ni Watanzania wote kwa ujumla? Sasa hili swali na mimi naliacha kwenu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, na watapima na watatoa mchanganuo wao na hisia zao baada ya kupima. Nakaribisha swali lingine.
Asante. Maswali mengine matatu kama yapo. Asante Meda, nimekuona na karibu.
Okay, mimi naitwa Suleiman Msuya.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.